Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Dam Hussein. Hamas ni kama vile wanalipiza kisasi baada ya kifo cha Yahya Sinwar, kiongozi wao mkuu. Taarifa zinaeleza kwamba kamanda wa kikosi cha 401 cha kivita cha jeshi la ulinzi la Israel, Kanali Ehsan Daksa, ameuawa wakati wa mapigano kaskazini mwa ukanda wa Gaza siku ya Jumapili, jeshi la IDF limetangaza. Daksa mwenye umri wa miaka 41 kutoka mji wa Druze wa Daliat al-Karmel alikuwa mmoja wa maafisa wakuu waliouawa katika mapigano huko Gaza. Kwa ujumla, makanali sita wa IDF wameuawa katika mapigano hayo, wanne kati yao wakati wa shambulio la Oktoba 7. Uchunguzi wa IDF kuhusu kifo cha Daksa uligundua kuwa alikuwa nje ya tanki lake na maafisa wengine walipopigwa na vilipuzi huko Jabalia kama sehemu ya mashambulizi yanayoendelea huko dhidi ya Hamas. Kulingana na uchunguzi huo, Daksa, kamanda wa kikosi cha 52 cha brigedi, na maafisa wengine wawili walitoka kwenye vifaru vyao huko Jabalia na kutembea mita kadhaa hadi mahala pa uchunguzi. Eneo hilo lilikuwa limenaswa na vilipuzi ambavyo vilimuua Daksa papo hapo na kumjeruhi vibaya kamanda wa kikosi cha 52 na kuwajeruhi maafisa wengine wawili ambao walikuwa wameorodheshwa katika idadi ya wanajeshi ambao wameuawa kikatili huko Gaza. Daksa amechukua uongozi wa brigedi ya 401 mwezi Juni. Mnamo Oktoba 7, ingawa hakuwa kazini, alielekea kusini mwa Israel kupigana na uvamizi wa Hamas, ikiwa ni pamoja na kuongoza mashambulizi katika eneo la Erez Crossing ambalo lilikuwa limechukuliwa na magaidi. Kanali Ehsan Daksa, mkuu wa kikosi cha 401 cha kivita, anaonekana kwenye picha isiyo na tarehe katika ukanda wa Gaza iliyotolewa Oktoba 20 mwaka huu akiwa na vikosi vya ulinzi vya Israel. Daksa alikuwa amepambwa kwa nukuu kutoka kwa mkuu wa kamandi ya kaskazini kwa ajili ya kuwaokoa askari wa miamvuli waliojeruhiwa wakati wa mapigano ya moto wakati wa vita vya Aita Ashab mwaka 2006 wakati wa vita vya pili vya Lebanon. Kufuatia tukio hilo baya siku ya Jumapili, IDF imemteua Kanali Meir Biderman, naibu mkuu wa kitengo cha 162, kuwa kaimu kamanda wa brigedi ya 401. Kanali Ben Aharon, kamanda wa zamani wa brigedi ya 401, alipangwa kuchukua nafasi ya Biderman. Luteni Kanali Daniel Ela, kamanda wa zamani wa kikosi cha 52 ambaye alijeruhiwa kwa kiasi wakati wa mapigano huko Gaza mnamo Julai, alipaswa kurejea kama kaimu kamanda wa kikosi hicho. Meya wa mji wa Daliat al-Karmel wa Daksa, Rafiki Halab, alisema mji huo umevaa weusi baada ya kifo cha kamanda huyo. Kwa huzuni, uchungu na huzuni nyingi, Daliat al-Karmel, IDF, jamii za Druze na wananchi wa Israel wanaagana na mmoja wa mashujaa wake, na hii ni kwa mujibu wa Halab ambaye aliandika katika chapisho lake la X. Shujaa mpambanaji, shujaa mnyenyekevu ambaye alikuwa hadithi ambayo alipigana tangu mwanzo mwa vita na wakati huu ameuawa. Tunahuzunishwa kwa kweli, anasema. Hata hivyo, kupitia ujumbe uliotolewa na makamanda wengine, inaelezwa kwamba viongozi mbalimbali wanapambana kuhakikisha wakati huu makamanda wao wanalindwa vilivyo katika uwanja wa vita. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant alimsifu Daksa kama kamanda shupavu, afisa shujaa na mtu ambaye alichangia nguvu zake kwa usalama wa nchi. Nilikutana na Ehsan alipokuwa akiwaongoza askari wake kwenye misheni yao ya kukisambaratisha brigedi ya Rafah ya Hamas. Katika misheni hii pia alionyesha ubunifu na uchokozi. Hivi ndivyo alivyofanya katika majukumu yake yote. Hivi ndivyo alivyoanguka kwa bahati mbaya katika vita, waziri wa ulinzi alieleza kupitia ukurasa wa X. Rais Isaac Herzog alisema kifo cha Daksa kilikuwa hasara kwa Israel na kwa jamii ya Israel kwa ujumla. Ninamsalimu na kuikumbatia familia yake, jumuiya ya Dalat al-Karmel na dada na kaka zetu kutoka jumuiya ya Druze ambao wamepoteza watoto wengi wa thamani tangu mwanzo wa mapigano kwa kujitolea, hisia ya utume na hatima ya pamoja, aliongeza rais huyo wa Israel Isaac Herzog.
Kwa upande wake, waziri wa zamani wa baraza la mawaziri la vita Benny Gantz pia alitoa taarifa baada ya IDF kutangaza kifo cha kamanda, akiandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba Ehsan ni ukumbusho wa kujitolea kwa jamii ya Druze kwa ujumla siku zote na haswa katika vita hivi. Tunapoendelea na vita, lazima tuhakikishe kuwa jamii nzima ya Druze inajiona kuwa sawa na sehemu ya watu wetu, aliongeza. IDF ilianzisha mashambulizi mapya huko Jabalia mapema mwezi huu ikisema ina taarifa za kijasusi za watendaji wa Hamas na miundombinu katika eneo hilo, sambamba na juhudi za kundi hilo la mapigano la Hamas huko Gaza kujiimarisha tena huko katika maeneo yao. Hii inaelezwa kwamba ni kitendo cha Hamas kuanza kulipiza kisasi kwa kuwakamata na kuua viongozi wa Israel, hasa wanaongoza brigedi za kivita katika eneo hilo la Gaza baada ya kifo cha Sinwar. Hata hivyo, Hamas walitoa taarifa kwamba watahakikisha wanapambana na kila aliyefanya uovu huko Gaza na kuua makamanda wao, na kwamba kifo cha Sinwar sio mwisho wa Hamas katika mapambano. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yametokea. IDF ama Israel na vikosi vyake wamepoteza kamanda mwingine, na inadaiwa kwamba kuna makamanda wengine zaidi ambao wameuawa katika mapigano ambayo yanaendelea baina yao na Hamas huko Gaza, lakini pia wengine wakiuawa kutokana na makombora ya Hezbollah, na wengine inadaiwa kwamba katika mapigano huko Lebanon, hasa katika eneo la Beirut, wameuawa, lakini Israel haikutoa taarifa hizo na wala waandishi wamezuiwa kuzitoa taarifa hizo katika maeneo mbalimbali ya mapigano huko katika Mashariki ya Kati. Basi na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein.